Kama unataka kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, hakikisha unazingatia haya. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Kama sayari hii idadi kubwa ya shughuli ambazo hufanywa na mwanadamu ni biashara, kama ndio hivyo basi naomba niweze kujikita zaidi katika kulizungumzia jambo hili siku ya leo. Na siku ya leo nataka kusema jambo moja ambalo kila mfanyabiashara anapaswa kulifahamu ili kujikuza katika biashara yake. Na jambo hilo wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilitumia kinyume chake hata kupelekea wao wenyewe kutofanya vizuri katika tasnia ya biashara. Wengi wa wafanyabiashara wanadhani kufanya hivyo ni kuwa kibiashara, kumbe si kweli. Jambo hilo si jingine bali kusema uongo juu ya biashara ambazo wanafanya. Jambo hili limekuwa likifanya wateja wengi kuhama na kwenda sehemu zingine, hasa pale anapojua kuwa wamedanganywa, na kitendo hicho hufanya mfanyabiashara kupoteza wateja bila yeye mwenyewe kujijua. Na kutokana na uongo ambao wanautumia wafanyabiashara wengi wamekuwa vinara wa kulalama ya kwamba vyuma vimekaza, huku wao wenyewe ndio chanzo cha kukaza kwa vyuma hivyo, kwani wamekuwa wakiwafukuza wateja hao kwa njia ya udanganyifu. Inawezekana ukawa bado hujanielewa. Ipo hivi hivi, hujawahi kununua kitu fulani huku mfanyabiashara aliyekuuzia kitu hicho akikwambia kitu hicho ni original, ila baada ya kukitumia kitu hicho ukakuta si original. Hivi hujawahi kula chips za jana huku mfanyabiashara wa chips akakwambia hizi ni za leo leo? Bila shaka umewahi kukutana na uongo wa aina hii. Kwa athari ambazo ulikutana nazo mara baada ya kununua vitu hivyo ukiwa kama mteja, swali linakuja, je, unadhani utakwenda kununua kitu kile kile kwa yule ambaye alikuuzia hapo awali? Bila shaka hakuna ambaye atadiriki kufanya hivyo. Swali linakuja, ni nini kifanyike? Binafsi nadhani lipo jambo la muhimu ambalo kila mfanyabiashara anapaswa kulifahamu kabisa pale anapofanya biashara yake. Na jambo hilo sio jingine bali ni kuwa muwazi kwa wateja wake. Kuwa muwazi kwa wateja wako hukufanya ukue kibiashara na kufanya kuongezeka kwa wateja. Unapoingia katika fungu la kuwa mfanyabiashara muongo, fahamu fikra utapoteza wateja wako. Kumweleza mteja ukweli kuhusu bidhaa au huduma unayoitoa kuna kufanya uweze kudumu katika biashara yako na kumiliki wateja kwa muda mrefu. Hivyo ndugu yangu, kama kweli unataka kuwa mfanyabiashara mwenye mafanikio, ni vyema ukachagua fungu lililojema kwako kwa kuamua kuwa ni mtu wa kusema ukweli katika biashara ambayo unaifanya. Kama kitu ni original, basi huwe unamaanisha. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakie siku njema na mafanikio mema. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ni mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.